Mkoa wa Morogoro amefanikiwa kumkamata mtu mmoja ambaye anaitwa Selemani Mabula Sita. Yeye ana miaka 25, ni mkazi kimakazi anaishi eneo linaitwa Seke mkoa wa Mwanza. Yeye amekamatwa kwa tuhuma ya mauaji ya mama mmoja pamoja na mtoto wake. Na huyu alikamatwa akiwa anatoroka kwenye basi la abiria ambalo linafanya safari zake kutokea mkoa wa Dar es Salaam kuelekea mkoa wa Kagera akiwa katika harakati za kutoroka. Mtuhumiwa huyo alifanya mauaji tarehe Novemba tarehe 24 mwaka huu katika kitongoji cha Ilangali, kata ya Milola, wilaya ya Ulanga, mkoa wa Morogoro, kwa kuwakata vichwa huyo mama pamoja na mtoto wake na kuweza kuondoka navyo. Kwa hiyo baada ya tukio hilo, taarifa kufika polisi, jitihada zilifanyika na akaweza kukamatwa. Kwa hiyo baada ya kukamatwa, alikwenda kuonyesha polisi alikotupa vichwa hivyo, na baadaye ushirikiano na wananchi ile vichwa viliweza kupatikana akiwa amevitupa katika mto uitwae Ulali, iko katika wilaya ya Ulanga kwenye kijiji ambacho tukio lilitokea. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hizi ni kukamilisha uchunguzi ili hatua zingine za kisheria ziweze kuchukuliwa. Kana wakati huo pia tunamtafuta mtu mmoja ambaye yeye amefanya mauaji, amemuua Aubi Abdul Ndozi, ana miaka 38. Dogo alikuwa na tatizo la afya ya akili kwa maeneo ya Mji Mwema, wilaya ya Morogoro. Yeye ametokea ugomvi baina yao, amemchoma kisu mwenzie. Basi kutokana na hivyo sasa akawa ameanguka na kupoteza damu nyingi na baadaye akawa amefariki. Bahati nzuri kwamba anafahamika, kwa hiyo sasa jeshi la polisi linachokifanya ni kufanya jitihada tu za kumtafuta ili aweze kukabiliana na mkono wa sheria. Lakini jeshi la polisi linapenda kutoa wito kwa jamii kuacha tabia ya kupokea na kuwahifadhi wageni ambao hawafahamu na badala yake watoe taarifa kwa viongozi wa serikali za mitaa pindi wageni wanapokuja nyumbani kwao ili waweze kuhojiwa na kufuatilia mienendo yao kabla ya kufanya matukio ya uhalifu. Nasema hivi kwa sababu hili tukio la huyu mtu aliyewaua watu wawili huko Ulanga, awali kabla hapo alikuwa anaishi kwenye mji huo kama wiki mbili zimepita hivi. Amekuja kama kibarua kutafuta shamba, lakini baadaye unaona amewageuka na kuanza kuwaua kikatili namna hii. Kwa hiyo maana tunahimiza kwamba jamii ijue inapokuwa inapokea wageni basi ichukue tahadhari kwamba ni aina gani ya wageni nawapokea na wana makuzi ya namna gani huko walikotoka, kusudi sije tukapata matukio ya kikatili kama ambayo tumeona hivi.
Kamanda, labda tungependa kujua chanzo cha mpaka huyu mtu kutekeleza hilo tukio ilikuwa ni nini hasa baada ya uchunguzi wa awali.
Kama nilivyosema, kimsingi chanzo ndicho nimesema, bado tunafanya uchunguzi wa baadhi ya mambo mengi tu, sababu ukiona huyu mtu alikuwa anaishi pale na hata usiku huo amelala pale ndani ya ile nyumba. Kwa hiyo ni mgeni ambaye wamemkaribisha wao wenyewe kwa shughuli za shamba. Hatuoni kama kuna visa vyovyote kati yake. Ukiangalia hata kabila kwa mfano, yeye ni mtu wa Mwanza kule na ni watu wa Morogoro wenyeji kabisa pale, na amekuwa muda wote yuko na mme wa ile familia pale nyumbani. Sasa kujua chanzo kabisa ni kuendelea kufanya uchunguzi wa kina, tutakuja kujua. Lakini kwa haraka haraka unaona sisi tunachukua ni tukio la uhalifu limefanyika, lakini kutokana na mazoea ya kukaribisha watu bila kuchukua tahadhari. Utakumbuka kwenye vikao vyetu vya elimu watu tunasisitiza sana umuhimu wa madaftari ya wakazi, ili wageni wanapoingia kwenye mitaa ni muhimu kufika kwa viongozi wa mitaa wawafahamu, waweze kujua. Hata ukamataji ilikuwa ni ngumu kwa sababu hata ndani ya familia yenyewe jina lenyewe walikuwa hawamjui. Kwa hiyo mimi nimshukuru tu afande mkuu wa jeshi la polisi, kwa sababu baada ya taarifa hii alifanya jitihada kubwa kuhakikisha kwamba kwa namna yote ile iwayo lazima afanye nini, apatikane. Na kimsingi tulifanikiwa kumkamata, unaona akiwa anatoroka kutoka Dar es Salaam anakwenda Kagera. Kwa hiyo maana yake kuna jitihada ambazo zilifanyika za makusudi kuhakikisha tunampata, ingaje wenyeji wake walikuwa hawawezi kumtambulisha vizuri.
Na kamanda, kuna historia yoyote ya uhalifu ya huyu mtu, huyu mtuhumiwa ya hapo nyuma?
Kama nilivyosema, sasa hivi tumeshadodosa kwamba ni ametokea Mwanza.
Kwa hiyo tunashirikiana na wenzetu mikoa mingine kwenye movement zake huko alikotoka Mwanza tuweze kujua. Baada ya muda tutaweza kujua, na kama kuna matukio mengine aliyafanya basi sheria itachukua mkondo wake dhidi yake.